Hello guys, kwa majina naitwa Esther na siku ya leo nimewaletea mdada fulani ambaye ni amazing sana, dada ameshine, iko vizuri na ataenda kujitambulisha kwa majina peke yake. Dada unaitwa nani?
Naitwa Safarani.
Safarani. Okay. So Safarani ni mtu wa namna gani?
Mimi ni mtu ambaye yupo simple sana, napenda kucheka na watu. Pia mimi ni mama na watoto watano.
Okay, wewe ni mama wa watoto watano.
Ndio.
Mbona hauonyeshi kama wewe ni mama wa watoto watano?
Ya, nipo hivyo.
Umependeza sana.
Asante.
Okay, vizuri sana. So siku ya leo nimekuona hapa, unafanya nini mahali hapa?
Siku ya leo ni siku spesiale sana, ni siku maalum kwa akina mama wote duniani. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 3. Ni siku ya kipekee kwa akina mama wote duniani. Tunasherehekea siku yetu ya akina mama.
Oh, kwa kila mara ikifika mwaka mwingine tarehe 8 mnakuwa mna sherehe.
Ya, ndio.
Okay, vizuri sana. So nataka watazamaji wetu wajue leo kama umevalia shilingi ngapi siku ya leo.
Haya, siku ya leo sijavaa vitu vya ajabu sana, ni kawaida, ila nguo zangu huwa zina gharama. Kama nguo ambayo nimevaa hapa, naanza na kuanzia kichwa mpaka miguu.
Ndio. Ndio, tunaanza na wigi labda.
Tunaanza na wigi. Kwa upande wa wigi, hii wigi yangu nimenunua kwa dola 250.
250 dola.
Ya.
Oho, una kazi?
Ndiyo, nina kazi.
Unatumika kazi gani?
Mimi nafanya kazi na sijui wanahitaji kwa Kiswahili, ila naweza nikasema upande mwingine ni kwa lugha ya Kiswidi kidogo wanaita bone skutare. Ni kazi ya watoto, yani nafanya kazi na watoto. Ya, ndio.
Okay, unafanya kazi na watoto. Okay, vizuri sana. So unapokuwa huko kazini, watoto wako hao watano ambao umesema labda una watoto watano, wanakuwa wanabaki na nani?
Nafanya kazi kuanzia mida ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10, na muda huo watoto wapo shule.
Una mume?
Nina mume ila mume wangu yuko Marekani.
Okay, kwa Marekani. So unakizije changamoto zako za kuenda kazini na kwenda kuchukua watoto shuleni, kuwapeleka?
Kiukweli ilikuwa changamoto kipindi nafika hapa Siberia. Unajua mtu kama ni mgeni huwa kuna changamoto sana za maisha. Kulingana na nilivyoishi kule Afrika, niliishi kwenye village na huku ni ambako nimefikia, niliishi katika mji mkubwa wa Stockholm. Hivyo ilikuwa changamoto sana kwangu, ila sasa hivi nimeshajipanga na nimeshazoea.
Aha, una miaka mingapi hapa Sweden?
Miaka 3.
Na hiyo miaka 3 bado unasubiria mume wako, haujakuwa na mtu mwingine ambaye labda uko naye anaweza kusaidia kwa hiyo matatizo?
Hapana, nasubiri mume wangu kwa sababu najua tu watoto ni wengi, watano, siwezi kuwalea na mwanaume mwingine. Hivyo nasubiri mume wangu tule watoto pamoja.
Aha, kwa huko mume wako ambako yupo anakusubiri na wewe hapo.
Ndio, na uhakika.
So tuambie watazamaji ambao wanatuangalia, upo single?
Hamna, sipo single. Mimi nina mume, pia ni mama wa watoto watano, sipo single.
Okay, vizuri sana. So tunaweza tukaendelea mada yetu ya, kwa sababu tulikuwa tuko kwenye kutambulisha nguo ambazo au mavazi yako watu hawawezi kuelewa umevaa shilingi ngapi. So tunaweza tukaendelea na nguo shilingi ngapi labda?
Ndio, kama nilivyosema wigi nimenunua dola 250 na nimenunua kwenye wanaita soko gani ile Amazon.
Yeah.
Nimeshop Amazon. Pia
Makeup.
makeup pamoja na wigi vyote, kubandika wigi yani namaanisha.
Yeah.
Vimegharimu, naweza nikasema kwa upande wa dola kwa sababu wengine pia wajui kama krona ni shilingi ngapi yani.
Yeah. Yeah.
Kwa upande wa dola inaweza ikagharimu 150.
150. Okay.
Na hiyo ni kama ofa yani.
Ni kama ofa. So yani kubandika na hiyo makeup unavifuatia wapi labda? Hapa pale shopping au sehemu zingine?
Kwa upande wa makeup na kubandika wigi, ukienda saluni inagharimu pesa nyingi kama vile dola 200, 250, lakini kuna ndugu yangu ni kama mdogo wangu kwa sababu dada yake narafikiana naye na yeye ni mdogo wangu pamoja na rafiki yake ya huyo mdogo wa rafiki yangu, ndio alivyonifanyia makeup pamoja na kubandika wigi.
Okay, vizuri sana. So Nguo umegharimu shilingi ngapi?
Nguo nilinunua dola mia ngapi, kama dola elfu mia, sijui 2500.
Dola 2500.
Ndio.
Oh, dada una hela?
Ndio, ina hela kwa sababu nafanya kazi.
Okay, vizuri sana. Pamoja na mashono au bila mashono?
Na pia najipenda. Bila mashono.
Bila mashono. Kwa tukichanga na mashono inakuwa shilingi ngapi vile?
Tukichanga na mashono kuna dada yangu, kwa sababu ni mteja wangu pia tumeshazoeana, ni kama dada yangu. Anapatikana hapa Lee Shopping Bernadette. Kwa yote ambaye anajisikia kushona nguo na kupata modeli amazing kama wangu, anaweza kaenda kwa dada Bernadette. Nilishona kwa 2500 ya Kruno, sijui kama kwa dola ni ngapi.
Okay, so guys, kama mlivyosikia, amesema kwamba nguo na mashono vinapatikana kwa dada Bernadette. So guys, kwa yeyote ambaye anapenda kupendeza kama dada yetu Zafarani, ambaye ni mtu ambaye anahitaji yani ni mtu wa mavazi sana. So mnakaribishwa kwa Mama Bernadette. Msisahau kwamba yupo kwa ajili yenu. Okay. Naona uko na kamkoba fulani hivi ka VIP sana. Kanang'ang'aa fulani hivi afu kanaendana na kiatu. Imegharimu shilingi ngapi hiyo dada?
Begi pamoja na viatu nimenunua kwa bei ya jumla. Nilinunua kwa dola, nitasema kwa dola kwa sababu aweza kufahamu kwa ya nimenunua kwa dola 500.
Wengine wanaelewa ya. 500.
Ndio.
Oh, dada una hela?
Mimi sipendi kwa vitu feki, napenda vitu original.
So siku ya leo umegharimu shilingi ngapi? Zote yani.
Yaani kwa hapa mnavyoniona na kope pia nimenunua, nilikuwa nimesahau kuongea kwa kuongea.
Ujumuishe ili wakuelewe vizuri. Yeah, nilikuwa nimesahau, sorry.
Na kope pia nilinunua kwa krone dola 50.
Dola 50.
Krone kama 500.
Okay, vizuri sana. Una hela dada, na umependeza sana.